Asante Yesu, asante Yesu, aleluya, aleluya. Bwana Yesu, ninalisifu jina lako nikiliinua juu kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme, uinuliwe milele na milele. Ninasema asante kwa asubuhi kama ya leo Yesu. Asante kwa kunipa nguvu, kwa kuniamsha tena. Ninasema asante juu ya familia yangu nzima Bwana Yesu. Naomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu, nioshe kwa damu yako. Ninaalika damu yako ya Yesu nifunike kwa asubuhi kama ya leo Yesu. Naomba Bwana wa mabwana uvunje kila nguvu za giza zote juu ya maisha yangu katika jina lako Yesu Kristo. E Mfalme, nifai kuwa mtakatifu na kuniongoza kwa dunia hii Yesu. Asante. Oh Grace, uko very annoying Grace. Unaamka saa 9 asubuhi unaanza maombi, unanipigia kelele, umeniamsha kwa ndoto yangu, nimekuwa niko na good dream, umeniamsha. Uko very annoying, mimi nakuchukia, najuta kuhamia kwa nyumba hii. Ninalipa pesa yangu alafu nakuja kuhamia kwa, nakutanana na mtu mwenye anafaa faa makelele kila saa na maombi, unaombaomba hivi. Unaona sisi hapa sio Wakristo, mbona tuamke saa 9 asubuhi kufanya maombi? Sijui ndo Ukristo gani wa kuombaomba kila saa kila saa. Mbona maombi yenyewe haitaki kusaidia kitu? Ona gisi ulivyo, fanya uame humu. Watu humu tunalipa pesa yetu. Kama naona unalipa pesa yako ndio amekwambia unakuja kupiga kelele humu. Hivyo ushaga kuwa na nyumba wewe. Siende ukajenge nyumba yako, ache kupanga panga na kupigia watu.
So sorry Pari kwa kukuamsha. Sikutaka kukuamsha jameni, nisamee. Samahani sana. Unisamee kwa kukuamsha. Kama unaona nimepiga kelele na maombi, unisamee. Basi since umeshaamka, tuombe basi kwa pamoja. Ino sote hapa ni Wakristo, tuombe.
Nani aanze maombi saa hizi asubuhi kama hii? Ndio nianze maombi nikose nilale, nianze tena kuota ile ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiota, ambayo ulikuja kuniharibia ndoto yangu, alafu naanza kuniambia mimi nianze maombi. Nitakomesha. Utajua kama umehamia nyumba iko wrong house, umepanga kwa wrong house. Humu sio fasi ya kufanyia ulokole wako. Ulokole wako huko huko, nenda kupanga ingine nyumba, hapana hapa. Sawa Pari, asante. Mungu akubariki. Utalala na amani ya Yesu Kristo. Tutaonana tena asubuhi, Mungu akituamsha vizuri. Habari ya asubuhi Pari, mbona umekuja asubuhi sana? Kuna nini? Salama, lakini nimekuja kuripotia habari za Grace. Ananisumbua usiku nzima, nafaa maombi, yani hata silali. Nilikuwa napenda umwamishe, mrudishie hela zake ahame. Okay, kama yeye atahama, mimi ndahama, unirudishie hela zangu. Pesa yangu unipe, ama kama utamhamisha Grace, mimi ndahama. Ndio hivyo. Kama tuko wapangaji ndio tutakuwa tunafanyiana kelele, yeye mpangaji na mimi ni mpangaji. Kila mtu respect mwenzake, tuheshimiane kabisa. Sawa Pari, hapana kusirika. Wewe ni mpangaji mzuri, pale kukuhamisha wewe ni bora nimhamishe Grace. Okay, nitaongea na Grace, usijali Pari. Habari ya asubuhi, uko salama? Naona umeniitisha, sijui umetaka kuniambia nini. Grace, sitaki hata kusikia salamu zako mimi.
Yaani umeniuzi, umeniuzi. Nimekupangisha kwa nyumba yangu kwa hela kidogo sana. Alafu wewe ni wa kumfanyia Pari kelele usiku mzima. Wewe unajua Pari ananilipa hela ngapi wewe? Wewe unapanga kwa hela ndogo sana, alafu unafanya na kelele kwa nyumba yangu na maombi. Yaani ndakuhamisha, siwezi kumhamisha Pari kwa sababu ananilipa hela nyingi. Wewe ndo utahama.
Jamani, samahani, samahani kama Pari amejisikia vibaya na ile maombi nimefanya usiku. Sikutaka kumpigia kelele, mi nimekuwa tu naomba. Samahani, hata yeye Pari nimemwomba msamaha. Sijui kama amenisamee, lakini naomba samahani, usinihamishe. Usinifukuze kwa nyumba yako, sijakuwa na hela saa hizi za kwenda kupanga nyingine nyumba.
Sawa Grace, nimekusikia. Sasa sitaki zengine kelele, sitaki zengine ripoti kutoka kwa Pari. Sawa, hiyo maombi yako kama utaacha kuomba na ndo uache.
Inakuwa mwezi mzima hii natafuta kazi, hata kazi sipati. Hata watu naishi nao humu na kuomba ni matatizo. Yesu nisaidie, unipatie hekima kuishi na hawa watu Bwana Yesu. Baba, nakuja mbele zako tena Yesu, angalia nataenda kutafuta kazi Yesu. Naomba unitangulie, uniongoze kwa ile kazi ambayo inanifaa Yesu. Nifungulie njia Yesu, vunja kila nguvu za giza zinazofunga Yesu nisipate kazi kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Yesu kwa maana ndaenda nawe, utanifunika kwa damu yako. Amen.
E rafiki, shaka zako zipe zipeleke kwake Yesu, aliyemwamini yeye hata atapata haya kamwe. Na naamini, naamini, nina kuamini Yesu, ni neno lako.
Ee Yesu, ona nimefika sasa kwa hii kazi. Niwezeshe Yesu.
Karibu sana au jambo. Mimi naitwa Richard, mimi ndo manager wa hii company. Nimepata resume yako, nikapendezwa nayo.
Sijambo, habari?
Ningependa uniambie kuhusu wewe kidogo.
Mimi jina langu ni Grace, niko Canadian, niko na diploma mu accounting, nimemalizia shule ku University of McGill. Niko na 2 years experience mu accounting, nimekuwa natafuta full time job.
Tuko na lunch break ya 30 minutes, pia tuko na break ya 15 minutes asubuhi saa 4. Tena tuko na lunch, tuko na break ingine ya saa 8:15. Ningependa na pia sisi wanawake huwa wanavaa uniform, tunavaa suruali na nguo.
Ni mambo tena masuruali. Sasa mi ndafanya aje? Nataka kazi. Sijui gisi nitalipa lile nyumba ya watu jameni. Siwezi kuvaa suruali. Nishagaacha mambo ya masuruali tokea zamani. Nikivaa suruali nitakuwa nimemkosea Mungu. Biblia inavyosema Mwanamke mpaswi kuvaa mavazi ya mwanaume. Sasa nikivaa suruali nitakuwa nimemkosea Mungu. Nijibu aje? Yesu nisaidie. Ningependa nianze kazi. Ningependa kuja kutumika na mweye, lakini sasa mimi siwezi vaa suruali. Je, hii kampani yenu ni paka suruali kama ulivyosema? Siwezi kutumika tu hivyo bila suruali, naweza kuvaa skirt cause mimi dini yangu inaniruhusu paka kuvaa tu skirt kama vile mwanamke.
Oh, samahani binti, samahani kabisa, ningependa utumike na sisi, lakini kampani yetu sisi hairuhusu wanawake kuvala skirt kwa sababu hautaweza kazi na skirt. Ukivala suruali ndo ni rahisi sana kufanya kazi. Sasa ningependa kukuambia samahani sana, hautapata kazi.
Sawa, asante, hakuna shida, nimeelewa.
Sawa, kwa heri binti.
Kwa heri, asante.
Oh, besti, mambo siku nyingi, umepotelea wapi? Ha, unatoka wapi mbona unaonekana uko sad?
Oh, Rina Rina, vipi besti? Siku nyingi. Mimi nipo tu. Natoka kazi, natoka kutafuta kazi na mwezi mzima, sina kazi. Sasa nimekuwa na interview leo, ndo nimekuwa huko, nimeitwa, nimeenda.
Oh, sorry besti, mwezi mzima huna kazi, hata simu haujanipigia. Ha, umekuwa na roho mbaya. Sasa imeendeka aje, umepata kazi?
Hapana besti, sikupata kazi. Wameninyima kazi kwa sababu kampani yao wanataka paka wanawake wa kuvala masuruali, suruali ndo uniform yao. Wamesema kama sivali suruali siwezi kutumika comfortably, so ni lazima nivae suruali. Bila suruali hawatanipa kazi.
Ha, besti, yani umenichekesha leo. Ukingali kitu na hiyo mambo ya ulokole. Mi nimewazia umeshagaacha besti. Ha, tuko duniani hapa besti, hapa sio mbinguni. Kama tuko duniani lazima ufanye mambo ya duniani. Saa hii dunia inaenda mbele, tuko 2022. Ni lazima uende sawa sana dunia inavyoenda besti. Saa hizi wanawake ni lazima wavae suruali ndo wanaenda kutumika besti. Hii nchi ya Kanada utapata kazi wapi bila suruali besti? Ni lazima suruali ndo utapata kazi besti. Utakula nini we besti? Yani unatia tu mambo ya Mungu, Mungu, Mungu mbele, Mungu mbele. Sasa utapata kazi hiyo, Mungu wako atakupatia kazi besti. Achana na mambo ya ulokole, ni mambo ya kizamani besti.
Ha, besti, yani ndo maana siku hizi umejiachilia, yani hata uwanja upaki, umejiachilia we besti wewe. Haujaolewa bado unafaa mambo kama haya ya kujiachilia. Utapata mume wapi we besti? Wanawake saizi wanani kujiachia besti. Ha, unavaa skirt mpaka chini. We besti, unafunika mwili mzima. We besti wangu mwanajua wewe. Hii ni matatizo. We sio wewe, we besti wewe. Sio wewe kabisa huyo.
Rina, kitabu cha Timotheo wa kwanza na chapta yake ya pili mstari wake wa 9 kinatufundisha kwamba mwanamke ni lazima avae kwa kujistiri. Okay, Rina, mwanamke astahili kujipamba, astahili kuvaa mavazi ambayo yampasavyo mwanaume. Ni dhambi mbele za Mungu, Rina.
Hata wewe rafiki yangu ni lazima mkabidhi Yesu maisha yako. Achana na mambo ya mavipodozi, mambo ya kujipamba pamba, ya mawanja, ya mafeke, hizo nywele bandia Rina zitakupeleka kuzimu. Mungu alivyotuumba, alituona sisi tuko vizuri, jinsi alivyotuumba. Mungu hajawahi kufaga kosa Rina. Tuko tu sawa hivi, kuwa natural ndo inayompendeza Mungu.
Hapana Grace, hapana hiyo mambo ya kujipamba. Mungu tu huwa anaangalia roho, kwa sababu mi hata mi mwenyewe hapa naenda kanisani Grace, mi naenda kanisani kila Jumapili, naenda kanisani. Ha, mbona hata mke wa pasta wetu wanajipamba? We sijue ni mtu gani? Yaani wewe unamshinda mke wa pasta wewe, wewe Grace wewe. We Grace ambaye nakujua tu umeokoka tu sasa hivi tayari umeshajua neno la Mungu lote. Ha, mbona pasta wetu hajawahi hata kufundisha hivyo? Mungu huwa na mimi najua Mungu anaangalia tu roho. Hiyo mambo ya umesema sijui Timotheo wa kwanza ni mambo ya kizamani, ni mambo ya Biblia ya kizamani. Saa hii tuko 20 na 2022, mambo haya yashagapita ya zamani kabisa.
Oh bestie, Mungu habadiliki. Mungu ni huyo huyo jana, leo, hata milele. Ndivyo Biblia inasema. Tena Biblia inasema hivi kwamba dunia, mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu haliwezi kupita kamwe, ni lazima litimie. Besti, unahitaji kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu. Besti, achana mambo ya dunia, atakupeleka jehanamu. Haya mambo ya mapambo besti, unahitaji kuenda kwa kanisa inafundisha utakatifu besti. Kila mtu hapa anabeba msalaba wake, hapana kuangalia mambo ya pasta, mambo ya mke wa pasta. Kila mtu atasimama mbele za Mungu peke yake. Utaenda kumwambia Mungu ulifanya nini besti. Achana mambo ya haya ya ulimwengu, yatapita yote besti.
Ha, besti, hivi sasa unaanza kuniannoy. Ah, acha basi mi niende. Acha niende ni lakini best wewe peke nenda nyumbani uthink, badilika. Achana mambo ya kizamani. Lakini maneno unayosema ina sound kweli. Hata mimi hivi naenda kwanza nyumbani, nitachukua tena Biblia nisome. Na we best uniombee kama hayo unayosema apate kunigusa na mimi anibadilishe. Sawa best, tutaonana tena, bye.
Bye besti, nimefurahi sana kukuona.